Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu, Kasumulu TV, kweli kweli, wazi wazi. Kasumulu, Kasumulu, Kasumulu TV, Kasumulu. Tunashuti kwaya, vipaimara, sherehe mbalimbali. Kasumulu kwa ubora wa kazi na viwango, njoo tukuhudumie, viwango vya ubora, asili yetu. Mwakirima, Prophet, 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 Prophet.
Sema Bwana uvuke na mimi kuingia 2026. Sema tena. Haleluya. Lakini kubwa, Bwana aende mbele yako. Alisema Bwana aende mbele yangu. Aende mbele yako. Kama naamini hayo, pigie Bwana makofi. Katika kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo parusa. Isaya 45 mstari wa pili. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Naam Mungu wa Israeli. Haleluya. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 31 Mstari wa 3. Biblia inasema Bwana Mungu ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utamiliki. Nawe utafanya nini? Haleluya. Bwana aende mbele yako. Mungu anapokuwa yuko mbele yako anatengeneza njia, na njia yako inakuwa nyepesi wewe. Maisha yako yanakuwa yamenyoka. Kwa nini yamenyoka maisha yako? Bwana ametangulia mbele. Anasema atapasawazisha mahali palipo paruza, mahali palipo, na atavunja milango ya shaba. Haleluya. Milango ya shaba. Wakati ule wa Biblia milango ya shaba ilikuwa ndio migumu sana. Anasema atavunja milango ya nini? Lakini pia atavunja mapingo ya chuma. Mapingo ya chuma. Mapingo ambayo yanasababisha ushindwe kufikia hatima ya maisha yako. Mapingo ambayo yanazuia ushindwe kufikia malengo yako. Mapingo ambayo yanazuia ushindwe kufikia kile ambacho Mungu amekupa. Unajua Mungu ametupa vitu vingi katika maisha yetu. Kwa kuwa kwa Mungu kuna wema na ukamilifu. Mungu anatoa wema wake na nini? Kwa hiyo alipokuumba, alikuumba kwa ukamilifu. Akakuumba na riziki yako. Ndio maana Yesu akasema, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe leo riziki yetu. Kwa maana iko riziki ya kila mmoja wetu. Lakini kuna mapingo yanaweza kusema mbele yako, ukashindwa kufikia kile ambacho Mungu amefanya nini? Amekupa. Kama ambavyo Mungu aliwapa wana wa Israeli nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani, nchi ya Mwamori, Mperizi na Mkanaani, na wameshindwa kuifikia kwa sababu kuna nini? Kuna mapingo. Kuna mapingo yako mbele yao yanayowazuia washindwe kufika. Kuna watu ambao wako mbele yao wanasema hamwezi kwenda. Sema amen. Mapingo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili huwezi kuona kitu. Utaona mambo yote yako nini? Na wakati mwingine unaweza kusema naishi maisha yangu, kumbe wenzako wamekuwekea nini? Mapingo katika ulimwengu wa roho, wamekuzuia ushindwe kufika kule unakotaka kwenda. Haleluya. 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 Danieli alikuwa kwenye maombi asijue kwamba kuna nini. Anaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumbe majibu yalikuja mapema kabisa. Lakini kuna vinini? Kuna vizuizi viko mbele. Paulo anasema nilitamani kuja kwenu karibu mara tatu, lakini nimefanyaje? Nimezuiwa na shetani. Hebu sema mapingo uliye mbele yangu. Bwana ametangulia mbele yangu kuvunja vunja mapingo yote yaliyo mbele yangu yanayozuia mimi kufikia hatima yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema lazima nifike kwenye kusudi la Bwana alionikusudia kwenye maisha yangu. Lazima na mimi niyafikie yale Mungu alionipa katika jina la Yesu aliye hai. Vizuizi vyote vyenye kunizuia kuvuka mwaka huu katika jina la Yesu, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Sema shindwa kabisa. Sema Bwana nenda mbele yangu. Haleluya.
Bwana nenda mbele yangu. Anasema nitavunja vunja mapingo ya chuma. Chuma ni kigumu sana, si ndio? Kuvunja chuma sio rahisi. Wakikuzuilia ndani, wakakuwekea, wakafunga vyuma, hata tonondo hizo unashindwa kupita. Wakiweka milango ile wakaweka vyuma, utapita? Lakini Bwana anasema nitakwenda mbele yako, nitafanya nini? Nitavunja vunja. Kama umefungiwa ndani, atavunja milango ya shaba ili upate kutoka. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hata kama nimefungiwa ndani, kama riziki yangu imefungiwa ndani, kama baraka yangu imefungiwa ndani, kama familia yangu imefungiwa ndani, milango ya shaba bomoka na kuvunjwa. Haleluya. Milango ya shaba ifanye nini? Bomoka. Mungu anamwambia Koreshi, nitakwenda mbele zako. Nitafanyaje? Nitakwenda mbele zako kupasawazisha mahali palipofanyaje? Palipoparuza. Mungu anamhakikishia safari yake kwamba mahali palipoparuza nitafanya nini? Nitapasawazisha, lakini nitavunja milango ya shaba mbele yako, na nitavunja mapingo ya chumba, nitakupa hazina iliyostirika. Oh, haleluya. Nitakupa hazina iliyofanyaje? Iliyofichwa. Baada ya mapingo kufanyaje? Baada ya milango ya shaba kufanyaje? Sema kila mlango wa shaba ulionizuia kufika hatima yangu kwenye maisha yangu na kuvunja leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine wamewekewa hatima zao, walitakiwa wewe na watoto watano, amepata kamoja tu, mapingo ya chuma yako pale. Wengine walitaka mtoto hawajapata hata mmoja, wamewekewa nini? Nilikuwa namuombea binti mmoja, mwanamke mmoja namuombea, alikuwa anajifungua. Wakati namuombea nimeweka mikono juu yake, nimeweka mikono juu yake, nimeweka mikono yake naomba. Alikuwa anataka kujifungua kwa operation, lakini nikamuombea ili Bwana amsaidie ajifungue hivi hivi bila operation. Nilipokuwa nimeweka mkono hivi, nikapewa maono. Nikaona ndani ya tumbo la mtoto kwenye mlango kuna lijoka limeviringishwa hivi. Lijoka liko kule. Nilishtuka hivi. Bwana akanipa kuona moja kwa moja tumboni. Nikaona tumboni na nikaona njia imefungwa na lile lijoka. Alafu limetoa kichwa chake kwenye mlango, linatoa ulimi wake hivi. Pa, pa, pa. Nilipoliapisha kwa jina la Yesu, likatoka likapurr. Yule mama akajifungua salama bila shida yoyote. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila mapingo uliyewekwa mbele yangu, ninakuvunja, ninakubomoa, ninakuteketeza. Toka mbele yangu, toka mapingo, toka mapingo, toka mapingo. Milango ya shaba vunjwa na kuharibika. Sema lazima nivuke salama. Lazima nifikie mwaka 2026 salama. Vikwazo vyote mbele yangu, mbele ya familia yangu, mbele ya kazi zangu, mbele ya mali zangu, toka na kuhama. Sema roho za mauti, roho za kifo mbele yangu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka uhame, toka uhame, toka uhame, toka uhame, toka uhame, toka.
Sema lazima nivuke salama. Sema nyumba yangu ivuke salama. Ndoa yangu ivuke salama. Familia yangu ivuke salama. Kazi zangu zivuke salama. Hata taifa langu la Tanzania livuke salama kwa jina la Yesu aliye hai. Vizuizi vyote yayuka. Sema lazima niende. Sema nakataa kusimama mahali hapo hapo siku zote. Sema maisha ya kuwa hapo hapo, kuzunguka wakati wote hapo hapo, hapana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana uende mbele yangu. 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 Bwana aende mbele yako. Hapa sawazishe palipo paruza. Pahali palipo paruza, panapofanya kila siku ulie, kila siku ujisikie uchungu, kila siku sikie mateso, kila siku sikie huzuni. Bwana pasawazishe hapo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana pasawazishe hapo. Lakini pia kama kuna milango ya shaba iliyowekwa mbele yako inayofanya ushindwe kuendelea, watu wakuone ni yule yule, wakuone ni yule yule, uko mahali pale pale, hatua zako ni mark time, unapiga mark time hapo hapo, hujawahi kubadilika. Leo Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, milango iliyokufanya uwe hapo hapo ivunjwe, na ikishavunjwa na wewe upate kutoka, na wewe upate kuendelea mbele, na wewe upate kuonekana, na wewe upate kujulikana, na wewe upate kusonga mbele, uwe tofauti na ulivyokuwa. Bwana alitukuze jina lake. Haleluya, haleluya. Kama kuna malango ya chuma, yaani mapingo ya chuma ambayo yamekufanya kila unapojaribu kwenda unazuiwa, kila unapojaribu kusogea kibiashara, kikazi, kimaendeleo, kifamilia, kiuchumi, mambo hayaendi kwa kuwa kuna mapingo katika ulimwengu wa roho ambayo wengine hawayaoni, hata wewe mwenyewe huyaoni, lakini Bwana anayaona. Ndio maana Bwana ameamua kwenda mbele yako, na Bwana akiyaona anayavunja. Yakivunjwa mapingo, utaona hatua zako zinaanza kwenda, utaanza kuona hatua zako na wewe zinaendelea. Kumbe kulikuwa na mapingo yanayokuzuia. Mapingo yote yanayokuzuia sasa, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu, ninavunja kwa mpingo, kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya neno la Bwana, ninavunja mapingo yote, ninavunja milango ya shaba, ninavunja popote palipo paruza katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Hakuna uchawi wala uganga kwa Yakobo. Hakuna uchawi wala uganga juu yako. Wachawi wote wataaibika mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Wachawi walichopanga juu yako wataaibika, kwa kuwa kile walichokipanga juu yako ndicho kitakachowapata mara saba, ndicho kitakachowamaliza mara saba kuliko walivyokusudia, ndicho kitakachowavaa na hayuko atakayebadilisha, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya ni maneno yatokayo katika kinywa cha Bwana. Bwana ametangulia mbele yetu. Haleluya! Bwana ametangulia mbele yako. Bwana ametangulia mbele yako. Bwana ametangulia mbele yako. Sema amen, amen. Haleluya! Usiogope. Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hayuko. Ndio maana Mungu anatupenda. Aende mbele yako.
Akuvushe salama. Akuvushe salama. Wewe na nyumba yako, wewe na familia yako, wewe na kazi zako, wewe na mali yako, wewe na nchi yako, wewe na taifa lako zuri la Tanzania, kwa jina la Yesu aliye hai. 2006 iwe ya amani na furaha na shangwe na baraka, na huzuni utupwe mbali kabisa. Huzuni itupwe mbali. Utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu. Utakuwa na mbali na hofu. Bwana anasema kwenye kitabu cha Isaya 54, utakuwa mbali na kuonewa, tena mbali na hofu. Hofu zikawe mbali, hofu zikawekwe mbali, maonezi yakawekwe mbali, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akukumbatie katika mikono yake na uwe salama salimini katika jina la Yesu. Haleluya. Nawe utakuwa na ushuhuda wa kumshuhudia Bwana kwamba hakika amenisaidia. Utamshuhudia Bwana kwamba hakika amenisaidia. Hakika na mimi ameniweka mahali pa juu. Hakika na mimi amenipa mkate niliyokuwa siwezi kula, nilio ambayo silikuwa siwezi kuupata, na upata sasa mkate. Mungu akusaidie sana. Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Simama juu uliyekaa. Simama juu uliyekaa, simama juu uliyekaa. Alafu niombe wale wote waliookoka kwenye mkutano waje hapa, niwawekee mikono. Niwawekee mikono. Niwawekee mikono. Wakati hawa wanakuja, wewe inua mikono yako, mwambie Bwana, nenda mbele yangu. Kama unakiona kuna mapingo yoyote, mwambie Bwana, mapingo haya yananizuia. Kama unayajua mapingo, mwambie Bwana, mapingo haya yananizuia. Mwambie Bwana, mapingo haya yananizuia. Mwambie Bwana, mapingo haya yanafanyaje? Yananizuia haya mapingo haya hapa. Kama unayajua mapingo yanayokutesa, mwambie Bwana, Bwana, mapingo haya yananitesa. Haya yananitesa haya. Inua mikono yako juu, ongea na Bwana. Ongea na Bwana, ongea na Bwana. Bwana anakusikia. Bwana yuko hapa. Bwana yuko katikati yetu. Bwana anakusikia. Bwana anakusikia. Bwana anakusikia. Bwana anakusikia. Bwana anakusikia. Bwana anakusikia. Uwe huru katika jina la Yesu. Funguliwa uwe huru katika jina la Yesu. Funguliwa uwe huru katika jina la Yesu. Funguliwa uwe huru katika jina la Yesu. Asante Yesu. Vuka nami kutoka 2025 kuingia 2026. Wende pamoja nami Bwana. Nenda mbele. Mahali nitakapokanyaga pawe salama, kwa kuwa tayari Bwana umeisha sawazisha mbele. Na kushukuru Bwana, ndivyo utakavyofanya. Na kutumaini wewe katika maisha yangu. Wangapi wamekufa mwaka huu, lakini umenipa uzima mimi. Mimi ni nani? Nimejaa kukushukuru. Linde mimi na familia yangu. Nilinde mimi na familia yangu. Nilinde mimi na familia yangu. Nilinde na familia yangu. Nilinde na taifa langu la Tanzania. Najiweka ndani ya ulinzi wako. Bwana asipolinda, walindao wafanya kazi bure. Neema yako kubwa izidi kuwa nyingi kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Ikawe kwa utukufu wako, ukaokoe wengi na kuwaponya wengi katika jina la Yesu. Neema yako izidio iwe pamoja na kila mmoja wetu ndani ya jina la Yesu nimeomba. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Njema, na hapa ni kanisa la EAGT Kyela mjini, EAGT Mbugani Kyela mjini kwa Bishop Kenneth Kasunga, na huu ndio ulikuwa mwisho wa ibada. Ilikuwa ni njema, wakina mama mwanamko nywele safi kabisa, mambo yako gudi kabisa. Baada ya ibada nzuri watu kidogo wanatoka ili kwa ajili ya kujiandaa na mkutano. Mtazamaji wetu, lakini tunakutana na mama hapa, huyu alikuwa ni binti wa zamani. Hongera sana. Mama, jina lako unaitwa nani mama?
Naitwa Mageta Ambwene na sali kwenye kanisa ile Kasunga la EAG.
Mama, kwenye ibada ya leo umeonaje ibada leo mama?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri, amehubiri vizuri, wageni wetu tumewakaribisha vizuri, tunashukuru sana mwanangu.
Bwana safi sana.
Amina, amina.
Una lipi la kuambia wengine watumishi ambao hawajafika kwenye ibada leo?
Yaani nawaambia kwa jamani ambao hamjahudhuria kwenye ibada, lakini karibu kwenye mkutano, bado neno la Mungu linaendelea.
Dada, ongea na ibada ya leo.
Asante baba.
Hongera sana.
Asante, asante.
Nadhani umevaa AKA Mawani.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana umependeza kwanza.
Asante baba.
Dada, jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elizabeth Anyagire Mampanda.
Naam, Elizabeth, wewe unaabudu hapa?
Elizabeth, mimi naabudu hapa kanisa la EAGT Mbugani kwa mchungaji Kenneth Kasunga.
Ndio, ndio. Bwana safi sana. Vipi, umeionaje ibada ya leo Elizabeth?
Yaani ibada ya leo nimeiona ilikuwa ya baraka, yenye yani ya baraka, yenye mafanikio tele, yani ambayo amejaa utukufu wa Mungu, yani utukufu wa Mungu ulio mkuu kwa ajili ya kutuvusha mwaka mpya 26.
Amina. Amina. Bwana, una lipi la kuambia wapendwa na watu wanaokutazama?
Ninawaambia watu wote kwamba waje waabudu mahali hapa, kwa sababu mahali hapa tunamwabudu Mungu aliye hai, na mengi Mungu anatenda tunayaona. Tumeona hata muonekano wangu hivi ulivyo ni kwa ajili ya baba yangu huyu hapa Kasunga.
Bwana Kasunga. Dada. Bwana safi sana. Bwana safi kabisa, mambo yako vizuri. Bwana safi kabisa. Mtazamaji wetu, tuko katika kanisa la EAGT Mbugani hapa kwa Bishop Kenneth Kasunga. Mambo yako mubashara, mambo yako mukide, mambo yako mwakata, mambo yako mwadera. Watu wakitaka kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Job Dickson Masfiga.
Leo umetoka kwenye ibada ya leo. Vipi, umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Tumejifunza mengi.
Ndio.
Vile vile mchungaji ametuombea ili tuweze kuvuka mwaka mpya, ili tuweze kupokea mwaka huo, mwaka wa mafanikio kwetu.
Amina. Bwana hongera sana. Una lipi la kuambia wanaokutazama katika runinga yetu hii?
Nawaambia kwamba waendelee kumtumikia Mungu, wasimwache Mungu. Hasa tupo katika nyakati za mwisho, na Mungu awasaidie, na vile vile Mungu aweze kuwavusha salama kuingia mwaka 2026.
Asante. Na mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko hapa kanisani, bado tuko eneo la kanisa. Dada, hongera na ibada ya leo.
Amina, nashukuru.
Umejifunza nini kwenye ibada ya leo dada?
Nimejifunza kwamba Bwana atangulie katika maisha yangu ndipo nitakuwa salama.
Amina.
Ili maisha yangu yawe salama, niwe na wakati mzuri na Mungu na safari na maisha yangu ya mwili na ya roho, lazima Mungu atangulie mbele yangu.
Amina.
Ya, nimruhusu Mungu katika maisha yangu, katika kazi zangu, na hasa katika ndoa, yani katika kila jambo ambalo linanihusu, lazima niruhusu Mungu, uwepo wa Mungu uwe pamoja nami katika maisha yangu.
Ndio. Ndio. Bwana safi sana. Lakini leo ni Jumapili ya mwisho wa mwaka 2025. Kwa pia neno la leo lilikuwa linatuhusu nini labda neno la leo?
Maneno ya leo yalikuwa tunataka katika mwaka 2026 Mungu atutangulie, au mwaka huu tunaomalizia basi Mungu atuvushe salama ili tuingie mwaka 2006.
Bwana safi, lakini mbele yetu tuna mkutano, na lipi la kuambia wanaokutazama hapa kwenye runinga yetu hii?
Waje kwenye mkutano, wakutane na Mungu, wakutane na nguvu za Mungu. Mungu atawaonekania, Mungu atawatetea, maana katika ulimwengu huu matatizo hayajakaa mbali na mwanadamu.
Ndio.
Lakini pale ambapo taruhusu maisha yako kwamba Mungu ayatawale, Mungu atakuweka.
Jitambulishe jina lako dada.
Jina langu naitwa Ntuli Alfonsi.
Bwana safi sana jamani, niwatakie ibada njema na mkutano mwema.
Amina, tunakupenda.
Tuko pamoja. Asante.
Kasumulu TV, habari moto moto,